Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ambapo serikali imetoa shilingi bilioni 5.2 ili kuwalipa fidia wananchi wanaopisha mradi mkubwa wa kusindika gesi katika eneo la Ling'oko mkoani Lindi. Akiongea mara baada ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, mkurugenzi mkuu wa shirika la maendeleo ya petroli nchini Dr. James Mataragio amesema kulipwa fidia kwa wananchi hao ni ishara kuwa mradi huo mkubwa unaanza hivi karibuni. Taarifa zaidi na Asheri Chilewa.
Serikali hatimaye imetoa pesa kwa ajili ya fidia ya mradi wa LNG. Serikali kupitia kwa TPDC ilitoa lile eneo mwaka 2015, na tokea mwaka 2015 tumekuwa tukijaribu kutafuta pesa kwa ajili ya kuwalipa wale ambao wameathirika na mradi. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuelewa na kutambua umuhimu wa hii project na kutoa hizo shilingi bilioni 5.2 ili wale waathirika wa huu mradi waweze kufidiwa.
Kabla ya malipo, wananchi wa eneo la Likong'o wanaotarajiwa kupisha mradi huo watapewa mafunzo maalum katika makundi ili kuzingatia tahadhari ya ugonjwa wa corona. Lakini pia kuna mambo lazima wayatekeleze.
Wananchi wajiandae kufungua akaunti. Wale ambao wananchi wanajua hawana akaunti za benki waanze sasa kuandaa kufungua akaunti zao za benki. Hatutampa mtu hela keshi mkononi, hiyo wote mnajua. Kama hatafungua akaunti hatutamlipa hela. Wasiwasi wa wananchi ule kwamba hawatalipwa haupo tena.
Tahadhari inatolewa kwa wale wanaoitwa wazamiaji.
Nitoe tahadhari katika kipindi kama hiki ambacho wananchi wengi kama hao wanapata fidia, wako watu wanajitokeza sasa wanajipenyeza. Nitahadharishe, serikali iko makini kwa mtu ambaye atajipenyeza katika kipindi hiki kufanya lolote kwa wale wanufaika, ili tu pesa yake anayoipata isifanye mambo ya msingi ya maendeleo kwake.
Kulipwa fidia kwa wanaopisha mradi huo kunaleta matumaini makubwa kwa wakazi wa mkoa wa Lindi na kufuta minong'ono kwamba serikali imeachana na mradi huo. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.
Na mtazamaji, taarifa hiyo basi kutoka Lindi inanipa fursa ya kurejea hapa Dar es Salaam, ambapo moja kwa moja basi tukajiunge na mwenzangu Amini Anthony Mgeni mubashara kabisa katika matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege, akizungumza basi na shirika la ndege nchini kuhusiana na shirika hilo basi kuanza safari za kusafirisha mizigo. Safari hizo zitaanzia wapi na zitakwamia wapi? Amini Anthony Mgeni, kwako tafadhali, kama unanisikia kutoka uwanja wa ndege.
Asante sana Shamimu Mlacha, na hapa niko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere hapa Dar es Salaam. Kampuni ya ndege ya ATCL ni kampuni ambayo kwa miaka 4 uwekezaji mkubwa umefanyika. Ununuzi wa ndege 8 umebadili kabisa mwenendo wa kampuni hii. Lakini vita dhidi ya corona uliathiri sekta ya anga kwa kiasi kikubwa, hali ambayo imelazimu sasa kampuni ya ndege ATCL kuanza ruti za nje, lakini sasa ikisafirisha mizigo. Na nyuma yangu ni moja kati ya ndege ambazo punde tu itaondoka kuelekea Komoro, ikiwa ni ruti ama safari ya kwanza ya mizigo. Nalazimika kuzungumza na Innocent Swai, ni afisa mauzo na mizigo kutoka kampuni ya ATCL. Innocent, habari ya mchana.
Salama kabisa ndugu.
Naam, hebu tueleze kinachofanyika hii leo na kwa nini mmeangalia mizigo sasa?
Kama mnavyoona, hii ni ndege yetu ya kwanza kabisa kwenda visiwani nchini Komoro na imebeba mizigo tupu bila abiria.
Naam, geukia.
Na tumeona kutokana na kwamba nchi nyingi zimefungiwa ndani kutokana na janga la COVID-19, ni vyema tukaangalia fursa zilizopo tukaziendeleza. Mojawapo ya fursa tuliyoiona kama shirika la ndege la Air Tanzania ni fursa ya mizigo. Mizigo iliyopakiwa mingi kule ni mazao ya vyakula, na upatikanaji wa vyakula baadhi ya nchi kama nchi za visiwani ni mgumu sana, ukizingatia ni biashara ambayo ni ya mwendelezo, kwa kuwa hapo awali ndege yetu ilikuwa inaruka mara mbili kwa wiki kuelekea nchini Komoro na ilikuwa imebeba abiria pamoja na vyakula. Sasa tumeona tuendeleze biashara ya vyakula kwa wingi kutokana na kipindi hiki ambacho hatuna abiria.
Tumeona ni fursa ambayo inaweza kuliletea faida shirika letu na taifa kwa ujumla.
Naam, mmeamua kwamba mnaanzia hapo tu ama sasa mnajikita kwenye mizigo? Kuna mataifa kama India na China ambayo tayari yana wateja wengi na mnataraji kuelekea huko?
Ndiyo ndugu mwandishi, sio kwamba tutaenda Komoro tu. Tulikuwa na ndege yetu kubwa Dreamliner ambayo ilikuwa inaenda mara 3 kwa wiki nchini India, na ilikuwa ni ndege ambayo ilikuwa inabeba mzigo mkubwa. Kuanzia wiki ya pili ya mwezi wa 5 tunaanza kurudisha safari za kwenda India, na tutakuwa tunafanya hivyo kwa ajili ya mizigo tu, kwa kuwa bado janga hili halijapata ufumbuzi. Tutaenda nchini China pia ambako wameonekana kama wameanza kuumudu ugonjwa huu wa corona, na hivyo kule kuna fursa ya kupeleka mazao ya bahari kama vyakula samaki, na ni watumiaji wakubwa sana wa vyakula samaki. Tumejizatiti kukusanya mazao haya ya baharini na kuwapelekea nchini China.
Nini kauli yako kwa wateja wa ATCL ambao wale walikuwa wanatazama kwenye fursa ya mizigo? Mfano Komoro ilikuwa ni ombi lao kwamba mwapeleke mizigo na sasa mnaanza ruti ya kwanza hii leo.
Ndio, nipende kuwahakikishia kabisa kwamba tuna uwezo wa kuwapelekea chochote kile wanachohitaji kwa kiasi chochote kile, kwa kuwa tuna ndege ambazo zinafanya kazi vizuri sana na bado ziko na uwezo wa kubeba uwezo wa chakula wa mzigo wa aina yoyote ile. Kama mfano ndege hii inayoondoka sasa ina uwezo wa kubeba mpaka tani 7 ya mzigo. Sasa inaondoka ikiwa na tani 4 kupeleka Moroni siku ya leo, na itakuwa inafanya hivyo kila wiki mara moja. Kwa hiyo tuko tayari kuwakaribisha wadau wetu tuendeleze biashara hii, na kwa kuwa ni nchi yenye mahusiano mazuri na nchi yetu, tuko tayari kibiashara na wao.
Uko tayari kufanya ruti mpaka ngapi?
Asante.
Uko tayari kufanya ruti mpaka ngapi?
Kwa kuanzia tumeanzia kwa wiki mara moja kwenda Komoro, tutakuwa tunaenda mara moja pia Mumbai ambayo ni India, tutakuwa tunaenda Guangzhou China mara moja kwa wiki, kila wiki.
Nakushukuru sana.
Pia tunaweza tukaongeza safari za kwenda nchi hizo kutokana na uhitaji. Tunaweza tukawa na mzigo mkubwa pia. Sio kwamba tutajilimit kwenye hizo safari moja kwa wiki tu. Mzigo tutakao kuwa nao ndio utakao tufanya turushe ndege kwenda nchi hizo. Kama tutakuwa na mzigo mkubwa kwenda Komoro, tunaweza tukachukua ndege kubwa zaidi au tukapeleka ndege ndogo mara nyingi zaidi, kutokana na jinsi ya kubalance matumizi na mapato kwa upande wetu.
Naam. Ni safari ya kwanza ya kampuni ya ATCL kuelekea Komoro. Kama unavyoona hivi sasa inaondoka inaelekea Komoro, na hii ikitambulisha tena Twiga katika nchi za kigeni mara baada ya mapambano dhidi ya virusi vya corona kuiondoa kampuni ya ATCL katika safari za nje ya mipaka. Hii leo safari ya kwanza ikiashiria kwamba sasa mwelekeo ni kuelekea India na China katika soko la biashara. Kampuni ya ndege ATCL imeboreshwa kuanzia mwaka 2016 na ilikuwa ni adhima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba ataliboresha kampuni ya ndege, na mpaka hivi sasa ndege 8 mpya kabisa zimeleta tafsiri mpya ndani ya shirika hili. Bila shaka huu ni mwanzo tu, kazi kwako mteja na kazi kwako ambao ulikuwa una ndoto ya kusafirisha mizigo nje ya nchi. Hii ikiashiria sasa kazi imeanza. Nirudishe kwako hapo studio Shamimu Mlacha, muendelee na Dira ya Mchana.
Na Amini Anthony Mgeni, shukrani sana basi kutoka huko viwanja vya ndege. Na kama ulivyoeleza basi twiga huyo kama anavyofahamika mnyama mwenye maringo, bila shaka ataendelea kuitangaza Tanzania vilivyo katika mataifa mbalimbali, ambapo ndege hii basi ya ATCL itakuwa ikitua na twiga basi atakuwa akionekana na kuendeleza kufanya vivutio zaidi katika mataifa mbalimbali. Na mtazamaji, basi kama nilivyoelezwa, nimerejeshewa kijiti kuendelea na Dira Mchana, ambapo na sasa moja kwa moja nielekee kwa mwanahabari wetu Sechelela Kongola na taarifa juu ya baraza la madiwani wa halmashauri ya Karatu huko Arusha limebadilisha matumizi ya fedha za miradi ambayo ni shilingi milioni 100 na kuzipeleka katika kuongeza nguvu ya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona wilayani humo. Mkurugenzi wa halmashauri hiyo Waziri Morris yeye amewasilisha basi ombi la mpango huo katika kikao cha baraza la madiwani na kusema kwamba mpango huo unalenga kupunguza changamoto ya mahitaji muhimu katika kambi zinazotengwa kwa ajili ya tatizo hilo. Na kama nilivyokueleza basi Sechelela Kongola na mpisha kupekina ya taarifa hiyo.
Madiwani wa halmashauri ya Karatu wakijadili mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona.
Maandalizi ya mwanzo kabla ya ugonjwa ilikuwa ni kutoa elimu kwa watumishi wote wa idara Jinsi ya kumtibu mgonjwa na jinsi ya kujikinga na ugonjwa huu. Elimu hii ni endelevu, bado tunatarajia kuendelea kutoa mafunzo kwa watumishi wote. Mpaka sasa tumeshatoa mafunzo kwa watumishi zaidi ya 200.
Mjadala wa kubadilisha matumizi ya fedha shilingi milioni 40 za miradi ukabainishwa, huku baadhi ya madiwani wakitaka fedha hizo ziongezwe.
Kwa hiyo sisi kama CMT tukakubaliana, tukasema tuongeze fedha hizi mpaka kufika milioni ngapi? Milioni 40. Lakini si kwamba tukinunua vitu hivyo hatutakuwa na uhitaji tena. Uhitaji utategemea na nini? Na hali ya ugonjwa utakavyokuwa.
Hivi ni vita ambavyo vinatakiwa tujiandae kikweli. Mwenyekiti, cha kwanza hiki kiwango cha milioni 40 hii ni hakuna, haitoshi kitu chochote.
Tuwape na hawa wataalamu waende wakakae, watusaidie, wakae waangalie ni namna gani itapatikana hiyo milioni 100 kwanza.
Maamuzi ya kikao yakapitisha kiasi cha shilingi milioni 100 kwa ajili ya udhibiti wa virusi vya CORONA.
Tunaweza kusema zikatumika au pia zikapungua, sio? Zikibaki zitarejeshwa kwetu. Lakini mambo mengi ambayo yamezungumzwa humu, kikubwa ni elimu. Kwa hiyo sasa kamati husika ijipange kutengeneza utaratibu mzuri wa kutoa elimu.
Kamati yangu tutaenda pia kusaidia kuangalia haya yote ambayo umeyapitisha. Wala msiwe na wasiwasi kwenye pesa. Pesa ya serikali tunaiheshimu na ni pesa ya wananchi. Nitakuwa napata taarifa kila mara nini kimenunuliwa, na sisi tutarekodi.
Sichela Kongola, TBC, Arusha.
Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga wameuomba wakala wa barabara mijini na vijijini katika halmashauri hiyo kuanza mpango wa ukarabati wa barabara katika mji huo ili ziweze kutumika wakati wote. Wakazi hao wamesema kila mara mvua zinaponyesha barabara katika mitaa mingi huharibika na kushindwa kupitika kwa urahisi, hali ambayo husababisha kero miongoni mwa wananchi wa mji huo. Taarifa zaidi basi tujiunge na mwanahabari wetu Grayson Kakuru.
Tatizo la ubovu wa miundombinu wa barabara katika halmashauri ya mji wa Kahama hapa mkoani Shinyanga ni moja ya changamoto inayowakabili wananchi wanaoishi katika mitaa ya mji huo na hivyo kusababisha adha miongoni mwa wananchi hao, hasa mvua zinaponyesha. Mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa zimeacha barabara nyingi katika mji huo zikiwa taabani na hivyo kubadili sura nzima ya mji wa Kahama, kwani barabara hizo hivi sasa zimebaki kama mashimo yanayoleta adha kwa wananchi hao.
Barabara yetu ni mbaya sana, inatiririsha maji, tunasumbuka kupita, pikipiki zinasumbuka kupita. Pia na maji machafu yanakuwa yanatiririka, watoto wetu wanasumbuka hata kwenda shule.
Tunahangaika sana kwa mfano upande wa kazi zetu za bodaboda, tunapata shida sana kupeleka abiria mjini kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, barabara zinazidi kulika kutokana na kutokuwa na mitaro.
Hivi sasa jambo kubwa wananchi wanaloliomba ni kutengenezewa barabara hizo.
Hapa tunaomba tu serikali tutengenezee barabara letu, watoto wetu wanaenda shule wanahangaika wakati wa mvua, mitaro hamna, maji yanajaa.
Meneja wa wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA katika halmashauri hiyo, Jobu Mutagwaba, anaweka wazi kilichopo kwa hivi sasa.
Katika kipindi hiki cha mvua wengi wakandarasi wote watatu wote wamesimama, wanasubiri kwanza mvua zifungue. Ni kama mnavyojua, tunaendelea na kazi chache chache za kuweka alama za barabarani na kujenga mitaro ambayo haichukuliwi sana na maji. Kwa hizo ndio kazi kubwa watu wanaendelea nazo.
Licha ya jitihada hizo, anatoa neno kwa wananchi.
Unakuta barabara mtaro umejaa kabisa, lakini wanapita pale wanauona kabisa kwamba mtaro umejaa na nyumba yake iko pale pale, anashindwa hata kutoa ule mtaro kufukua ili maji yaweze kupita. Lakini wangekuwa wanafanya ule msaragambo siku za Jumamosi, wanajitolea wanafukua ile mitaro ili maji waelekeze kwenye mkondo wake. Mimi nadhani ingesaidia.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama, Shinyanga.
Naam, shukrani basi moja kwa moja kutoka huko Kahama, ambapo taarifa nyingine basi ni wakazi wa kitongoji cha Mtakuja kata ya Nyamtukuza wilayani Nyang'hwale mkoani Geita wameiomba serikali kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji katika eneo hilo, ambapo wakazi wengi hutumia maji ya mto Mtakuja unaopeleka maji yake katika ziwa Victoria. Wakazi hao wamesema hayo wakati wa makabidhiano ya pampu 4 zenye uwezo wa kusukuma maji lita milioni 6 kwa siku katika mradi wa maji wa Nyamtukuza, ambapo serikali imekabidhi kwa kampuni ya mkandarasi Pepsi pampu hizo, ambapo mwanahabari wetu basi Nazareth Ndekia ana taarifa zaidi.
Ni pampu nne ambazo zitasaidia upatikanaji wa maji kwa asilimia zaidi ya 80 kwa wakazi wa wilaya Nyang'hwale, eneo ambalo mradi huo unatekelezwa. Wakazi wa maeneo hayo wameiomba serikali kusimamia kikamilifu ukamilike kwa kuwa mradi huo ulianza siku nyingi bila ya kuwa na matumaini.
Jinsi mnavyoona hali ya hapa, unavyoona ng'ombe zinakunywa umo umo, tunachota kuoga, tunachota kupikia, ina maana mnakuwa mnapishana na ng'ombe.
Maji tunalazimika tufate, kuna kampuni inaitwa Kashwasa kule Iherere, unaona, ndio tunafata maji masafi, lakini wengineo wasiojiweza, wengine watu wanachukua wanachota ndio wanatumia.
Wasimamizi wa mradi huo wamesema serikali itahakikisha wakazi wa wilaya hiyo watafikiwa na huduma ya maji pindi mradi huo utakapokamilika mwezi Juni mwaka huu.
Kwamba mkandarasi na wakandarasi wengine walishindwa kutekeleza kwa wakati, tumezichukua hizo sehemu na tumezitekeleza kwa wakati na tumezimaliza. Kwa hiyo tushukuru tu serikali kwa kutuletea hizi pampu sasa hivi. Kwa hiyo hii ni hatua ya mwisho. Kuna pampu, kuna transformer na umeme. Maanake ni hatua za mwisho kwa ajili ya majaribio na wananchi kuanza kunufaika na maji.
Na tuna vituo 103 vya kuchotea maji, na tunategemea kwamba utakapokuwa umekamilika sasa katika hii awamu tunaizungumzia kukamilisha mradi katika kipindi hiki, tutaweza kuhudumia watu 38,908 ambao kimsingi ni huduma kwa 100% kwa vijiji 13.
Kwa upande wake, mkandarasi wa kampuni ya Petco Lucas Maipopo amewahakikishia mradi utakamilika kama ulivyopangwa.
Na Ligembe wataanza kupata maji mwezi wa 5 mwishoni. Kwa tutaendelea na hatua hizo hizo, tukitoka hapo tutaingia Kitongo, tutaingia Msalala ambao ndio makao makuu, tutaenda Izunya, tutaenda hivyo hivyo mpaka mwisho wa siku tutafika Bukwimba.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyang'hwale Hamim Gwiyama amesema licha ya mradi huo kusuasua tangu mwaka 2014 ulipoanzishwa, sasa matumaini ya ukamilishaji unaonekana.
Leo hii tunashuhudia pampu zimefika, transformer imefika. Matarajio yetu ni kwamba kwa kazi hii kubwa, katika muda mfupi ujao maji yataanza kutiririka. Tunasema majaribio yatakavyoanza, basi watakaofanyiwa majaribio wataendelea kupata maji, na wale walioko hapa karibu, kwa sababu ni majaribio na imani wao watakuwa ndio watakaojaribiwa kwanza.
Pampu hizo nne zina gharama ya zaidi ya shilingi milioni 370. Nazareth Ndekia, TBC, Nyang'hwale, Geita.
Na mtazamaji, basi tukamilishe dira ya mchana kwa taarifa za hapa nyumbani huko Iringa, ambapo jamii ya chuo kikuu cha Iringa ambacho marehemu jaji mkuu mstaafu Augustino Ramadhani alihudumu kama mkuu wa chuo hicho kwa miaka 7 imesema kuwa jaji mstaafu Ramadhani amefanikisha kuheshimika kwa chuo hiko. Akizungumza katika mahojiano na TBC, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Ndelilio Urio amesema jaji mstaafu Augustino Ramadhani ameacha pengo kubwa, lakini chuo kitaendelea kuenzi tabia ya unyenyekevu katika utendaji kazi wake. Irene Mwakalinga basi na taarifa zaidi.
Chuo Kikuu cha Iringa ambacho kwa sasa bendera ya chuo hicho inapepea nusu mlingoti kuashiria majonzi ya maombolezo ya kuondokewa na mkuu wa chuo hicho Jaji mstaafu Augustino Ramadhani, huku mazingira ya chuo hicho yakiwa na utulivu mkubwa. Akiwa na sura ya majonzi, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Ndelilio Urio amesema mchango wa jaji mstaafu Augustino Ramadhani ni mkubwa kwa chuo hicho.
Kuwa mkuu wa chuo alikuwa anatoa huduma ya kufundisha, lakini alikuwa kwenye moyo wake alikuwa anaguswa na maendeleo ya chuo hiki.
Kama hiyo haitoshi, Profesa Urio amesema jaji mstaafu Ramadhani alifanikisha kufanyika kwa uchunguzi wa tuhuma za ubadhilifu wa zaidi ya shilingi bilioni 5 zilizopaswa kujenga jengo la mihadhara ya masomo ya sayansi na maabara, lakini likashindwa kukamilika kwa zaidi ya miaka 7.
Karibuni niseme tu wazi, kulikuwa na uchunguzi wa TAKUKURU kwa wale ambao walituhumiwa kuhujumu chuo. Alichangia kwa kiasi kikubwa sana.
Wakili msomi na mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Iringa, Renatus Mgongo, ni miongoni mwa wanafunzi wa jaji mstaafu Ramadhani.
Kama mwalimu alikuwa akitufundisha sisi masomo yanayohusiana na ethics na za taaluma ya sheria, lakini nakumbuka mpaka mahusiano yake yeye ni zaidi ya miaka kama 17 na kitivo cha sheria.
Ni kitu gani cha kujifunza kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa chuo hicho, jaji mstaafu Ramadhani?
Pale chuo kilipoingia kwenye misukosuko ya kifedha, alikuwa mstari wa mbele kuja hapa Iringa kuongea na wachungaji, kuongea na viongozi mbalimbali wa dayosisi.
Kujiamini kwenye unyenyekevu, yaani japokuwa wewe unajua unafahamu baadhi ya vitu vikubwa na unaweza ukawaeleza watu.
Jaji mstaafu Agustino Ramadhani alifariki dunia Aprili 28 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.